Usiku wako ulikuwa namna gani, mpenzi mtazamaji? Ninajua kwamba unamtumainia tu Mwenyezi Mungu. Ninajua kwamba unamshukuru. Maana kwa yote tunafaa tunakumshukuru. Mambo yawe namna gani, yawe ni ya kufurahia, yawe siyo ya kufurahia, utaweza na kumshukuru tu. Maana unaamini kwamba hata kama mambo sio mazuri sana vile ambavyo ulikuwa unatarajia, unaamini kwamba ataweza na kukutendea. Unaamini kwamba ipo siku utaweza na kufurahia tena. Unaamini kwamba ipo siku ambapo utaweza na kuwa na kile kicheko tena. Maana kuna Mungu ambaye anakushughulikia. Kuna Mungu ambaye anaona hayo yote ambayo bimbi yameweza na kukufanya ukaweza na kukosa amani. Basi ni asubuhi ambapo ningependa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki sana, kipindi ambacho hutuinua kiroho, kipindi ambacho mtumishi wa Mwenyezi Mungu hutuombea ili siku yetu ikawe ni ya baraka, ili kazi zote ambazo tutakuwa tunazifanya Mwenyezi Mungu akaweze na kututangulia. Karibia katika runinga yako tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja. Yule ambaye atakuwa na anatubariki sio mwingine bali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutunyunyizia hizo baraka. Karibu.
Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu ametembea nawe asubuhi ya leo, na ningependa kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo mtazamaji, karibu asubuhi ya leo tukaweze kuanza siku pamoja tukilisoma neno la Mungu, na ningekusihi tukaweze kuanza kwa maombi. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, tunakusifu, twahimidi jina lako kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako kila wakati katika maisha yetu. Umetembea nasi usiku na pia ukatujalia neema ya kuwa hai siku ya leo. Asante Mungu. Wakati huu tunapojiandaa kuzungumza na kulisoma neno lako, tunaomba nguvu zako na uwezo wa Roho Mtakatifu ukaweze kuwa pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Mtazamaji, siku ya leo ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu, na kabla sijalisoma ningependa kukupatia kichwa cha fundisho ya siku ya leo ambacho ni kuzaliwa kuokoa. Kuzaliwa kuokoa, yaani born to save. Hilo ni tabirio lingine ambalo Nabii Isaya aliweza kutabiri. Kwa nini tujifunze mambo ya Kristo wakati kama huu? Kwa sababu jana niliweza kufafanua ya kwamba na kutaja ya kwamba tuko katika wakati wa ujio, wakati ambapo mioyo yetu, mafikira yetu yanaelekezwa, yanaegemea upande wa Kristo. Na kwa sababu hiyo tutaendelea tu na kujifunza mambo mazuri ya Kristo wakati kama huu. Kwa hivyo ningependa ukaweze kuchukua Biblia yako na ukaweze kufungua kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Tuanze na mlango huo wa kwanza mstari wa 22 tukamalizie ule mstari wa 23. Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza mstari huo wa 22 hadi 23. Tusome pamoja. Basi haya yote yalitukia ili litimie lile neno Bwana alilosema kwa njia ya nabii, Bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume, nao watampa jina Emanueli, maana yake Mungu yuko nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tabirio hili pia ni la kuandaa ulimwengu, kwa sababu kunaye atakayezaliwa, na si mtoto tu kama wale watoto wengine. Unajua, watoto huzaliwa kwa njia tofauti. Wengine ni baraka sana kwa wazazi wao na walimazaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Lakini kuzaliwa huku kwa mtoto huyu ambaye tumepewa jina Emanueli, kuna kusudi, kuna kusudi. Na hili kusudi ni kuzaliwa ili kuokoa. Si kuzaliwa tu kuendeleza maisha, lakini ni kuzaliwa kukiwa na lengo la mtoto kuokoa. Ataokoa nini? Ataokoa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu umeenenda katika njia potofu, na kwa sababu ulimwengu tangu mwanzo, tangu enzi zile za Edeni, watu walipotea wakaenda kando na Mungu. Kuzaliwa huku ni njia ya Mungu ya kutaka kurejesha ulimwengu katika njia ambayo ni ya maana sana. Na ndipo tumesema huyu mtoto, tumesoma hivyo, ambaye atazaliwa, ambaye nabii anatabiri kuzaliwa kwake, mtoto amepewa jina. Si mara nyingi mtoto anaweza kupewa jina akiwa tumboni mwa mama yake, lakini huyu amepewa jina kabla hajazaliwa, na hilo jina lina maana. Jina hili lina maana gani? Emanueli, yaani ni Mungu pamoja nasi, God with us, yaani Mungu pamoja na watu wa Mungu, wanaishi pamoja. Na hili ambalo limetabiriwa lina maana gani katika ulimwengu? Tunajua ya kwamba Yesu huyu ambaye jina lake ameitwa Emanueli, na maana ya Emanueli ni Mungu pamoja nasi, lina maana ya kwamba wakati atazaliwa huyu mtoto, atakaa katikati ya watu, ataishi hapa duniani, ili vile watu wanavyoishi katika ulimwengu, maisha yake awe pamoja nao, wachangamane pamoja, wafanye mambo pamoja, lakini akiwa na kusudi la kuwatoa katika njia mbaya, awarejeshee ile njia ambayo yana mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo, mtazamaji, asubuhi ya leo, jina hili ambalo lilitajwa ni kumaanisha ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Hakuna haja ya kusumbuka tena, kwa sababu kama Emanueli huyu ambaye ametajwa na nabii atazaliwa, atakuwa pamoja nasi, ni kuonyesha ya kwamba hakuna jambo ambalo litatusumbua, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo furaha yetu ni kwamba Yesu yu katikati yetu. Kila jambo ambalo ninalitaka atakuwa pamoja nasi. Tutatembea kila mara pamoja nasi. Lakini hata ingawa atakuwa pamoja nasi, kuna kazi muhimu ambazo atatekeleza. Wakati tutakapokuwa pamoja nasi, wakati huyu Emanueli atakaa katika ulimwengu, kuna mambo atakuwa akiyatekeleza. Na jambo moja, atakuwa akionyesha ama akidhihirishia ulimwengu dhambi zao. Awaonyeshe dhambi ambazo wanazitenda. Na mtu akishatambua dhambi, atapata mwelekeo, atabadilika. Kwa hivyo kazi moja ya Mungu kuwa pamoja nasi ni kutudhihirishia dhambi zetu.
ili tutakapojua kwamba sisi ni wenye dhambi tupate kubadilika. Jambo la pili ambalo huyu Emanueli, Mungu pamoja nasi, atalitenda ni jambo hili. Ni vile tutapaswa ama inavyotupasa kujitoa kwenye hizi dhambi za ulimwengu na tumgeukie Mungu. Atatuonyesha njia ya kutukomboa kutoka dhambini tuingie katika maisha ya kiungu. Kwa hivyo Yesu akiwa pamoja nasi atatupa mwelekeo, atatuonyesha hii njia ni ya upotofu na hii njia ni ya kutupeleka kwenye uzima. Na jambo la tatu, atatufundisha kuishi maisha yasiyo ya dhambi, maisha ambayo ni matakatifu. Kwa hivyo kuwepo kwa Mungu katikati ya watu wake ni kwa maana sana. Na hivi ni kusema ya kwamba anayemwamini Kristo, anampokea, anamweka katika maisha yake, ni jambo la maana, kwa sababu jambo la kwanza, hautapata shida. Wakati kutatokea shida, Yesu atakuwa pamoja nawe. Wakati tuko hapa ulimwenguni, atatudhihirishia yale mambo ambayo yanastahili kufanywa, ambayo ni mapenzi ya Mungu, yasiyo ya dhambi, na tutakuwa tukiishi maisha matakatifu. Na pia atazidi kutuonyesha jinsi ya kuepuka hizi dhambi, atuonyeshe njia zile zingine za kiutakatifu. Kwa hivyo mtazamaji, God with us ama Emanueli, Mungu pamoja nasi, ni kumaanisha Mungu yu katikati yetu. Kwa nini uendelee na kusumbuka? Kwa nini uendelee na kuhuzunika? Kama jambo limekuwa ngumu, Mungu yu pamoja nasi. Kama mambo yamekuendea vibaya, jua Mungu yu katikati pamoja nasi. Wakati tunaingia katika dhambi za ulimwengu, Mungu ama Yesu Kristo yu karibu, anaweza kutuonyesha njia za kuepuka hizo dhambi. Mungu anazidi mahali tunapofanya kazi, mahali tunaishi, Mungu ako karibu nasi, yu katikati yetu, akituonyesha njia ya kuepuka hizo dhambi, tuishi maisha matakatifu. Na lengo lake ni hili, yale maisha aliyoyakusudi tuishi pamoja naye wakati wa Edeni, tumerejeshewa. Haleluya! Kwa sababu anatutayarishia hizo baraka, tutaishi pamoja naye. Wakati Yesu atakaporudi, atatuchukua, kwa sababu ametupa mwelekeo, kwa sababu ametuonyesha kuishi maisha ya kiutakatifu, na Mungu akitukubali tutaishi pamoja naye. Hiyo ndiyo furaha yetu. Kwa hivyo kuwa na Mungu ni jambo nzuri, na tukiwa na Mungu, shetani ana nafasi katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ana nguvu kumshinda shetani. Haleluya! Kwa hivyo mtazamaji, unafaa kufurahia ukitembea, ukijiona ya kwamba wewe ni mtu wa maana katika maisha ya kiungu, kwa sababu Mungu anaishi katikati yetu. Jua ya kwamba wakati unaamka ukitembea, Mungu yu pamoja nasi, Emanueli. Jua ya kwamba wakati ninapoenda kazini, hata kama itakuwa ngumu, Mungu yu pamoja nasi, anatembea nasi kila wakati. Maisha yakiwa magumu, Mungu bado yuko pamoja nasi. Bwana atubariki sana, tuweze kulielewa neno hili na tuweze kuwa mashujaa kwa sababu tunaye Mungu. Bwana alibariki neno lake na akubariki wewe mtazamaji. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya mafundisho yako kupitia kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu Baba, tumejua ya kwamba tuko pamoja nasi, uko pamoja nasi Na hakuna haja ya kuwa na shida ya kuogopa hata tukiwa ulimwenguni, kwa sababu mahitaji yetu na mambo yetu uko katikati yetu na utasuluhisha. E Mungu, tunasema asante, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.
Kuzaliwa kuokoa. Asubuhi ya leo tukaweza na kuona kwamba Nabii Isaya aliweza na kuendelea na kutabiri. Na hapa akatabiri kwamba kuna mtoto ambaye ataweza na kuzaliwa. Ataweza na kuzaliwa ili akaweza na kuokoa ulimwengu. Ulimwengu ambao ulikuwa ni wa giza. Nuru ikaweza na kupatikana. Ile nuru ambayo tuliweza na kufundishwa hiyo siku ya jana. Na leo tukaweza na kujua kwamba kuna jina ya huyu mtoto ambayo lilijulikana kama Emanueli. Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Tukafundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu tukajua kwamba yani Mungu pamoja nasi ni kwamba wakati ambapo tuko na huyo Mungu, wakati ambapo tunamuamini, tukiwa naye kila kitu chochote kile kinawezekana. Hata yale mambo ambayo kwa binadamu yanaonekana ni magumu sana, yanaonekana ni makuu sana, ambayo yanaonekana kwamba hayawezekani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu yanawezekana. Maana tukiwa na huyo Mungu ambaye ni Mungu pamoja nasi, anatutia nguvu na yote yanawezekana kwake. Na pia tukaweza na kujua kwamba huyu Emanueli, huyu Mungu pamoja nasi ni mfalme, mfalme ambaye ashindwi na lolote lile. Na tukiwa naye lazima maisha yetu yatakuwa na amani. Mtazamaji wangu, si tuendelee na kuamini huyu Emanueli ambaye ni Mungu pamoja nasi, ili akaweza na kuendelea na kutenda ndani yetu mpaka ulimwengu ukaweza na kushuhudia kwamba tuko na Mungu ambaye ni Mungu pamoja nasi. Na pia anatuhimiza kwamba tunafaa na kuziacha dhambi ili huyo Mungu pamoja nasi akaweze na kuendelea na kutenda ama kufanya kazi ndani yetu. Reverend, tumeshukuru sana, barikiwa sana na Mungu aendelee na kukuongezea mengi ni kwa sababu yetu. Na pia mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu aendelee na kutenda ndani yetu kwa maana ni Mungu pamoja nasi. Bye bye.